Jana. Kwingineko ni kwamba Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano yaani NCIC imeonya kwamba majina ya baadhi ya wanasiasa tajika hayatajumuishwa kwenye orodha ya wawaniaji wanaowania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ujao. Tume hiyo imesema kwamba inashirikiana kwa karibu na tume ya EACC kuhusu masuala ya maadili, ikionya kwamba wote watakaopatikana wamejihusisha na kutoa matamshi ya chuki na uchochezi hawataidhinishwa kugombea nyadhifa mbalimbali mwaka huu Agosti 9.
Ask the National Cohesion if they don't have enough legislation and law which can enable them to prosecute these people, the warmongers, they should come to parliament so that we give them enough teeth to prosecute these people and jail them so that they can serve as examples.
Before you talk, when you see a microphone, a microphone can make or unmake us. Please take time to think through your message. Don't speak when you are bitter. Don't speak to give scores. Please think deeply of what our children are going to hear from your utterances. And remember, we have posterity. Kenya will continue even when these elections come and go.
As NCIC, there are various things that we have taken into consideration and issues that we are working on. Number one is the issue of hate speech and how politicians are using hate speech to make their opponents or people who do not support them feel unsafe in their homes and in places of business. We are working with the judiciary and we are working with other partners like EACC. We are working with the Office of the DPP. We are also working with the DCI to ensure that once the cases are looked at, once investigation by the DCI is complete, we hand it over to the DPP, and the DPP then hands it over to the judiciary. But NCIC is following all these cases to the end.
Na mtazamaji, baadhi ya wakazi wa maeneo ya wadi ya Ngomeni Mwingi Kaskazini wamehama makwao kwa kuhofia kuvamiwa na ndovu. Wakazi hao wanasema kwamba zaidi ya ndovu 20 kutoka hifadhi